Shekhe, mimi mkubwa kanipa tabu ya. Maana baada ya kuniachia mtoto kaniachia jitu hata alieleweki. Shekhe, jitu mtu kazi hutaki. Nikasema ujishughulishe tu tana kuku hujawekea chakula. Mie tena nikasema basi humu ndani nitakuwa umepika hata chai, chai hujapika. Mie bwana siwezi kukaa. Mie tena ninafanya safari ninaondoka. Kila nkirudi nikute ugali. Na kama ukishindwa bora utafute pa kwenda tu. Maana siwezi kukaa na mzigo mie.
Oa Pepa, oa Pepa, Pepa.
Karibu.
Karibu karibu nini? Mimi nataka vyangu. Mpemba nimempa mazingira yangu afu naona ananicholesha cholesha. Ndugu yangu nimemkopesha alafu naona misele mingi. Uchai nini kwa? Kwanza yuko wapi?
Hayupo.
Hayupo? Hayupo kinamna gani? Mimi nataka mazingira yangu. Kwanza hapa leo siondoki. We mzingatio Mpemba afike hapa nipe mazingira yangu. Mimi siendi kokote leo. Mnilipe, tunazungushana miezi kibao vyangu sipati. Sawa mamtu. Siendi kokote mpaka nipe vipengele vyangu. Bonde maana sielewi, naona anakuja naondoka simuoni. Ah, dharau au sio? Sema ipo siku nitakuja kuondoka na kibanda chenyewe. Nyewe teni miausho yenu.
Wakipote.
Ni vipi Mpemba?
Vipi shekhe wangu?
Kama kawaida?
Eh bwana, bwana tuonani shekhe wangu.
Ah, tupo shehe wangu, harakati za maisha. Vipi?
Ah. Eh bwana, sisi tunamshukuru Mungu ya.
Ah, umepotea ndugu yangu.
Sisi tuko salama. Eh bwana, tupo shekhe wangu.
Da, niambie.
Sisi tunashukuru Mungu shekhe, harakati tuna mizunguko ya hapa na pale, basi tena mtu unajikuta kichwa chote kinavurugwa.
Umepotea ndugu yangu.
Maana nikitokea masikani kwenu pale sikukuti, nikasema ndugu yangu tena mara za shabu kaenda Ulaya.
Ah, tupo msila wangu, mambo ya kidunia.
Vipi lakini shekhe?
Ah, kama kawa.
Vipi harakati?
Freshi.
Eh bwana, sisi tunamshukuru Mungu bwana.
Bana lete mpya bana.
Eh bwana, sisi tupo.
Upo kweli?
Tena tupo haswa, tunashukuru Mungu shekhe.
Kona zote sikuoni bwana Mpemba.
Bwana, sisi tupo. Mambo yote hayaendi mpaka tunaamua tutaka twende wenyewe sasa.
Na wewe unaenda tu kama mambo hayaendi, sasa utafanya nini?
Ah, vipi lakini shehe wangu, wewe ulikuwa uendelea wapi?
Unaenda tu. Yaani mimi hata ninapokwenda sipaelewi, najua ile naona linaniumiza tu, sijui niende wapi.
Eh bana, shehe wangu wenyewe anasema ngeni njoo mwenyeji hapo. Mimi nilikuwa ninaelekea hapo bondeni kwa mama Sada.
Ah, siku hizo geni.
Ngende nikapate dagaa. Na kitu nilikuwa nataka nkankope. Sema nimekuona wewe yangu bwana kwa Kipote, usimfanyia hivyo bwana.
Wewe
Hebu fanya mazingira ya shilingi 1000 kwanza. Nikapate dagaa bondeni.
ah, wewe rafiki yangu mambo mengi kweli. Yaani ilijua limewaka, ilijua linawaka mpaka mifukoni.
Oja wewe ongea zungumza, lakini mie mtu chake wewe utanitupa shana bwa Kipote, wewe huwezi kukosa shilingi 1000 ndugu yangu. Hebu nisaidie bwana, nikapate dagaa hapo.
Ah, ushaanza ndugu yangu na haya bwana, nitafanyaje ndo changu? Ah, shika bwana, kapata udagaa.
Eh, mtu chake. Eh, sasa bwa Kipote mambo si ndo haya bwana.
Ah, haya bwana.
Tajiri.
Haya.
Sawa bwana.
Tutaonana.
Ah.
Samahani dada. Dada, samahani. Samahani kidogo, njoo.
Sema baba, nakusikia.
Samahani, nakuomba kidogo dada.
Samahani dada. Hivyo naitwa nani? Damu mwenzako nataka tu nijue jina lako. Kufahamiana vizuri. Sisi wote wa Tanzania tumezaliwa hapa hapa, sio sehemu nyingine wenzako.
Wewe usiniulize jina langu, wewe niambie ulichoniitia hapa.
Jamani, kwanza kufahamiana kuna tatizo tena mwenzako mimi. Eh? Kweli unanifanyia hivi kabisa, yani na wewe kabisa, yani sisi wote wa Tanzania. Yani wote sisi tumezaliwa nchi hii, ungenitajia tu jina. Basi maongezi mengine anafuata penye hapo. Mwenzako mimi niko lazi, nataka tu nikuambie yani kinachonikeleketa kwenye moyo wangu.
Huo moyo wako umefanyaje? Sio moyo wako, sio tumezaliwa Tanzania. Kwa hivyo niita hapo niambie hivyo, sio tumezaliwa Tanzania. Kwani mimi kwamba nimezaliwa wapi? Kwa hiyo hapo wewe umekaa hapa umenisimamisha mimi hapa uniambie masuala yako kijinga jinga, si ndio? Mimi nikazani hapo umeniita unaniambia kitu cha maana, kumbe unanigea pumba tu. Si umepotezea muda hapa toka nisimama, sasa nishafika napoenda.
Sikiliza dada yangu. Mwenzako kukuita kote hapo mwenzako, mwe kwenye moyo kuna kereketa mwenzako, basi naomba tu hata namba ya simu basi mwenzio nipate hata kufarijika.
Sina simu.
Au na simu. Kwa hiyo sasa mimi nitakupateje mwenzako? Mimi mwenzako nimeridhika kabisa mwenzako, najisikia kama nipo kwenye dunia nyingine huko. Yaani kuwa tu na wewe najisikia nimejifarijika mwenzako, nakupenda kweli kutoka moyoni kabisa.
Sawa, ndakofahamu napokaa mimi.
So,
Si unaona mtaa huu? Yaani hapo mtaa wa kati hapo kuna bati hivi, yani la kawaida tu fupi fupi, pembeni umezungukwa na midizi. Kwa hapo hapo ukifika tu ushanikuta.
nikifika pale kwa mzee, karibu na mzee nani huyu? Mzee Mponda chumvi.
Ndio huyo. Haya sawa, kuna lingine tena?
Ingine jamani, mbona hivyo jamani, inakuwa kama tuna nani?
Unanipotezea muda wangu na sehemu nataka niende na haya.
Basi kwa kuwa ulishanitajia na hapo na penyewe unapoishi, basi hamna shida, mimi nitafika tu, siwe na wasiwasi kabisa, nitafika hapo hapo.
Haya sawa.
Jamani, huyu mtoto ndo mwenyewe huyu, gusa kwenye mtima wangu wa moyo kabisa. Mpeleka Songea, watu watanisifia, nimeoa bonge la mrembo.
Ndugu yangu. Yule Mpemba ndugu yako ana utu hata kidogo mshikaji wangu. Unakumbuka juzi kati alikuja maskani pale anatiatia huruma nini ni mwazime hela.
Eh.
Hadi leo rafiki yangu kila nikimfuata tunazungushana tu. Simuelewi sio ana nia gani na hela yangu mshikaji wangu, afu hali ishakuwa ngumu.
Kumbe wewe Mpemba umjue. Mpemba jau. Kwani ulikuwa Mpemba umuelewe harakati zake?
Ah?
Mpemba jau.
Jinsi anavyotia huruma mshikaji wangu huwezi kumzania, akaja yani ana hali mbaya kishenzi, nimemwazima ile hela hadi leo alafu sielewi inakuwaje.
Ah, Mpemba si tunamjua kitambo, tusema tu ndio ulikuwa umjui. Sema na wewe umemletea huruma sana.
Da.
Yule mshikaji jau sana, yule jau sana sana yani. Yule mshikaji jau sana yani. Yule sisi tunamjua kitambo tu maskani mtaani hapa tunaelewa harakati zake. Yule jamaa jau sana yule.
Sasa acha mwanangu, ila nini? Ila wewe si utakutana naye, wewe mwelekeze. Nitapokutana naye Mpemba, asiponipa mazingira yangu, tumeuana. Tutauana. Yaani asiponipa hela yangu, nitapokutana naye kokote, kokote tutamalizana naye.
Basi poa, haina noma. Mimi nikutane nitampanga. Ila mimi najua kama yule mshikaji jau. Sema na wewe ulikosea. Ila haina noma, mimi nitamuelekeza nikutana naye.
Sema nini ndugu yangu? Hali ishakuwa mbaya, una hata michongo rafiki yangu, toka pige pige tupate riziki. Mimi tangu asubuhi hapa sielewi, Mpemba yenyewe ndo kashanizungusha inakuwaje.
Wewe mwenyewe si unaona hapa mwanangu, mimi mwenyewe nimekaa hapa toka asubuhi, nimetulia toka mtaani. Sina hamna harakati yoyote, kazi hamna, michongo hamna. Yaani hamna harakati yoyote, sio mishe za kujenga, sio kama unavyojua. Sio kama zamani ile kwamba ukikaa tu hapa mtaani unakutana na mtu anakupigia simu nini, kuna michongo, lakini sasa hivi michongo hamna mwanangu. Ingekuwepo mimi ningekusanua kama kuna michongo, ila kama unavyoona.
Oh, umesikia? Yaani hapo sio lazima kujenga fresh yoyote tunapiga ndugu yangu. Hali ishakuwa mbaya ndugu yangu. Pige mazingira, hii kazi yoyote inafanya, yoyote unajua hiyo yoyote ili ipate mazingira. Wewe unafanyaje?
Sasa sikia nikwambie mwanangu, umeona? Kwa sababu umeshanipangilia vipengele vyako nishakuelewa, umeona? Mimi kuna msela wangu fulani hivi alinipanga kuna mchongo, umeona? Ila bado hajanipigia simu. Ila akinicheki, umeona? Mimi nitakusanua mwanangu, haina noma, kuna mchongo. Sema nini? Kuna mwanangu fulani hivi ananiambia kuna mchongo, umeona? Uko Mkuranga huko. Umeona? Kuna mchongo wa Ukonda, kama unaweza kupiga mchongo wa Ukonda wa daladala, basi haina noma, mimi nitakusanua. Akinipigia tu simu, mimi nitakucheki. Mwana Mpemba huyo, mimi nikikutana naye nitamuelekeza vipengele vyote.
Sema kuhusu Mpemba, wewe utapokutana naye mwelekeze. Wewe akikutana na hii chafu, nikikutana naye kuhusu mazingira yangu, asiponipa hela yangu, wewe tunaumizana. Mwelekeze kabisa, yani mwelekeze. Maisha yashakuwa magumu sasa hivi, mwanaume sina hata 100 mfukoni.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious.
Ah ah.
Wakipote.
Ngoja.
Kwanza